Unashuhudiwa nini? Si mambo ya askofu amesema nini, si mambo ya nabii amesema nini. Na wewe ndani ya roho wako, maana hakuna askofu, hakuna nabii, hakuna mtume ambaye atakuwa mkubwa zaidi ya Roho Mtakatifu. Hakuna, hakuna. Roho ni Mungu, yeye ni zaidi ya vyote. Je, ndani ya roho yako unashuhudiwa nini? Je, unasikia ukubaliane ama ukatae rohoni mwako? Laiti watu wangekuwa wananisikiliza, wangekuwa ni watu wa kusikiliza roho zaidi kuliko kupelekwa na mambo ambayo yanasemwa semwa. Unasikiaje ndani ya roho yako? Hicho ndicho kipimo ambacho kinaweza kumfanya mtu ajulikane kama amesimama imara katika imani au la. Kipimo ni hicho, neno la Mungu kwanza. Pili, huyu mtu anaweza kusikiliza Roho wa Mungu yeye kama yeye na akafanya uamuzi wake. Sasa fikiria, Nehemia ilikuwa ni enzi ya Agano la Kale, lakini anasema siendi. Baadaye ndio anakuja kugundua kwamba huyu mtu amekuja kuleta unabii, kumbe unabii huu ametumwa na wale maadui, na si wengine, ni wale anapambana nao, kina Sanbalati na kina nani, kina Tobia, si wengine. Je, kama angekubaliana na huyu jamaa, si angeweza kumalizwa na adui tu hivi kijinga kijinga, angekufa tu hivi hivi kwa sababu ya unabii. Mungu atusaidie ya kwamba kila jambo likaweze kuchunguzwa, lichunguzwe vizuri. Chunguzeni watu, chunguzeni maneno yao, hata wakiyanena kwa uzuri, hata wakinena kwa kujipendekeza, vitu ni vichunguzwe. Sikiliza ndani ya roho yako, usipelekwe kijinga kijinga. Naongea na wewe, na kama si wewe uliye hapa, naongea na wewe wanaonisikiliza. Nasema na wewe, wewe unaniona, wewe unanisikiliza, usipelekwe kijinga kijinga. Usifanye maamuzi kwa sababu ya watu wanakuambia hili na lile. Wewe ni mtu, una roho ndani yako, na huyo roho ndiye mwamuzi wako. Yeye ni mwalimu wako, yeye ni mshauri wako, yeye ndiye mwenye kukutia nguvu, yeye ndiye mwenye kukusaidia. Wewe sikiliza ndani ya roho yako, huyo roho hatawahi kufanya makosa ukimsikiliza. Watu wanaweza wakakosea. Sikiliza yeye, mfuate yeye, na kama umenisikia sema amina pale ulipo. Bwana asifiwe.